Hii ni MTV1 Online kutoka mashariki mwa Kongo DRC, Afrika Mashariki. Leo ni Ijumaa tarehe 24 2025. Jina langu naitwa Jean Paul Senesi Kiminywa, ninaye kutangazia kutoka kusini mwa wilaya ya Lubero, Kivu Kaskazini, mashariki mwa taifa la DRC. Taarifa kuu siku ya leo, wakazi mashariki mwa Kongo DRC waomba serikali ya Kinshasa na AFC M23 kutafuta suluhisho la haraka kuhusu vita mashariki mwa Kongo DRC.
Mwa mnaanza kutakuwa amnistie. Hakutakuwa amnistie. S'il faut condamner, on va condamner tout le monde na sisi na mwa batatukondamner.
Wanamapinduzi wa AFC M23 watangaza kujibu mashambulizi yoyote ya kivita.
Na hata tuliomba wakati moja tukae ili turudilie tufanye evaluation.
Ni hayo kwa siku ya leo. Kama tulivyoanza ni kwamba wakazi mashariki mwa Kongo DRC waomba serikali ya Kongo DRC na wanamapinduzi wa AFC M23 kumaliza tofauti zao kupitia mazungumzo ya Doha, Qatar. Hii ni kufuatia mapigano mapya inayoripotiwa hapa na pale katika eneo zinazodhibitiwa na AFC M23 kama vile mstari wa mbele wa mapigano. Mkazi moja aelezea.
Sema kwa mfano tuko 5 porte mpango moya. Banasema kia ifo kila mtu akona jeton yake, mtusamee vraiment, mtusaidie tuye kama solution inazipatikana juu hakuna makazi.
Viongozi wa AFC M23 waomba msuluhishi wa mzozo wa DRC ikiwa serikali ya Qatar kuitisha mazungumzo ya kutatua tofauti za M23 na serikali ya Kinshasa. Bertrand Bisimwa ni mkuu kiongozi wa AFC M23.
Hii wakati ambao tunakuwa ndani ya maongezi inafananishwa na wakati ambao tulikuwa hatujaanza maongezi. Ni kusema kwao hakuna mabadiliko tangu tulianza maongezi. Alafu tumekwisha kuandikia our mediators vibarua vingi ambavyo tulionesha ndani namna gani vitendo ambavyo vinafanyika kwenye eneo vinaenda umbalimbali na vitu ambavyo tunakubaliana. Na hata tuliomba wakati moja tukae ili turudilie tufanye evaluation ya vitu ambavyo tulikubaliana ili tuangalie kama vinatekelezwa. Lakini mediation pia hawakutujibu kitu, wanafanya kama hivyo, vibarua vinakuja vinasomeka na hakuna matokeo. Alafu sisi tulisema sisi tunaenda Doha ili tuweze kuletea raia yetu amani.
Bisimwa hata hivyo ameionya serikali ya Burundi kuondoa wanajeshi wake nchini DRC kwani DRC ina uwezo wa kumaliza tofauti zao wenyewe. Alisema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Goma wakishirikiana na Corneille Nangaa. Bertrand Bisimwa.
Na ndio maana hata kama coordinator hakusema, aliepuka hiyo swali ya Burundi, lakini unajua wakati watu wanapigana pia wanaongea channel fulani fulani, na sisi kuna kwa wakati tunapitisha hiyo message pia kwa watu wa Burundi kwa kuambia kwamba watoke kwetu. Hatuwezi kubali mtu wa Burundi akuje kwetu aanze kuambia raia yetu kusema ondoka, wewe uko nani, yeye ni nani ya kuweza kuambia raia yetu ambao wanakuwa kwao kuondoka kwao ili afanye nini? Sisi hatuna shida na Burundi. Burundi, Warundi wa ndugu zetu, lakini hii swali ya kuja kujiingiza mambo ya ubaguzi, mambo ya kupiganisha raia kwao, hatuwezi tukakubali. Hakuna siku sisi tutaenda Burundi kwenda kuambia Warundi watoke ndani ya nchi yao waende sijui wapi. Sisi tuko watu wa Afrika. Hapo zamani nadhani watu ambao walikuwa wanaishi ndani ya Kivu wanajua hiyo. Burundi ilikuwa kama ni kapitali yetu sisi sote. Bujumbura. Sisi sote tulikuwa tunaenda kuenjoy Bujumbura. Na population zetu zilikuwa zinakamatana, zinashirikiana, zinafanya vitu pamoja. Lakini hizi siasa ambao bwana Ndayishimiye analeta leo ndani ya Burundi ya kukuja kutuingilia sisi, kwanza hata kufanya siasa za kutukimbiza kwetu, zinaweza zikamletea shida na kesho.
Mjini Goma ambako wana mapinduzi wa AFC M23 wahamasisha wakazi wa Katoi mjini Goma kujenga umoja na kuepuka ubaguzi wa kikabila pamoja na kushirikiana na vyombo vya usalama kwa ajili ya amani na maendeleo.
Kwa leo tulikuwa tumetembelea kata la Katoi na tumeenda kuongea na population, kuwafundisha kuachana na ubaguzi, kuwafundisha waachane na kuweka maadui hao wazalendo FDLR hata na hiyo FARDC, na kuhimiza vijana wa kujiunga kwenye jeshi la kwetu. Unajua, sisi tunasema kwamba Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Ni muhile mpango ndio tumeambia jeunesse ya Katoyi ijiunge, sababu usalama wa Katoyi uko mu mikono ya jeunesse ya Katoyi.
Wakiendelea na hamasa zao katika eneo mbalimbali, wanamapinduzi wa AFC M23 wameomba wakazi kujenga umoja uliopotea kwa muda mrefu. Akizungumza na MTV1 Online, Juvenale, mkuu wa mobilization kutoka ofisi ya gavana Erasto Musanga, asema muda umefika kwa raia wa Kongo DRC kujenga umoja na kuweka kando ubaguzi wa kikabila. Juvenale aelezea.
Liwali wa jimbo ambaye kwa sasa iko Kinshasa, jina yake ni Paluku Kahongya, alisemaka bandugu tuishi pamoja, sababu hakuna communauté yenye itafukuzaka ingine. Bongo ile uko Mushi unachukia Muhavu, unachoka bure, hautamutoshaka. Uko Muhutu unachukia Munande, hautamutoshaka. Ni Kongo yetu sisi wote, hakuna kabila yenye itafukuzaka ingine. Na njo maana AFC M23 ilisimama sababu wandu na poa ya mrefu ajene bamuone, bamuchome, bamukule na kwanga batia kukargazoke. Sasa normal bila vitu ni vizima kabisa. Mtu mzima anaweza supporter kusupport pia ujinga.
Wakati wa hamasa, wakazi wamekuwa na maswali nyeti kuhusu hali ya kimaisha na wengi kuhusu hali ya kisiasa inayoendelea, hasa mchakato wa mazungumzo ya Doha Qatar, mazungumzo ambayo yasubiriwa na wakazi wa mashariki mwa Kongo DRC ambao wamepitia hali ngumu ya kimaisha. Maswali ya wakazi wa Toronga.
Naitwa Bwana Papi Habibu, niko mwanasheria. Nalipenda nipose question na population yote isikie, lakini kwa niaba wakubwa wa chama AFC M23 napenda naliwaomba wanifilme ili sequence ya video yangu ifike kwa wakubwa. Kitu yenye nalifurahia ya kwanza, wakati mnafungula mkutano, naliona drapeau ya Congo inatandikiwa kumeza na mkaimba hymne national. Manake loin de toute suspicion ya kusema kama tuko mbalkanisation, ça ce sont les gens de Kinshasa et autres biko nasema, mais c'est tunaona kama le fait que vous respectez les emblèmes na muna respectez hymne national, c'est-à-dire que tungali mu Congo. Ça, je suis tout à fait d'accord et content avec vous. Jusque là, hakuya kwa problème. J'ai deux petites questions ou deux petites préoccupations yenye niko napenda ifike kwa bakubwa pour que bakubwa mupime namna gani ya kupata suluhisho juu ya ile yenye sie population tuko nayo. Ulizo ya kwanza, wakati muko naenda Doha, kule Doha, muko naenda kule Doha, muko naenda avec les réclamations yenu ya mouvement au ya réclamation ya population, puisque M23 FC c'est un mouvement yenye liko tukombola sie population, et vous êtes obligés, puisque base légale yenu inakuwa article 64 ya constitution, na nikafanya interprétation exégétique ya ile article 64 na nasema que le peuple est souverain, c'est-à-dire que mu souveraineté ya peuple, le peuple, kama bakasema le peuple est souverain, c'est-à-dire que le peuple n'est pas seulement électeur, mais le peuple aussi acteur dans la gestion du res publica. Munasikia? C'est-à-dire que vous êtes obligés munafanya consultation populaire, mutulize kwa sie population ya Nord na Sud Kivu tunapenda nini, pour que mkamate ma déclaration zetu zende Doha. Vous n'allez pas nous imposer nous, vous n'allez pas nous imposer nous à négocier avec le gouvernement de Kinshasa qui a tué les gens ici. Mukishafika kule Kinshasa, vous présentez, mnakuwa présenter ma cause zenu et vous avez allure à négocier avec Tshisekedi mwenye si tumpende. Donc, nous vous conseillons de faire une consultation populaire. Kama ni un mois, mufanye consultation populaire, population ya Nord na Sud Kivu nafanya nini, pour prendre la communauté internationale en témoin. Puisque moi mulikuwa kutulibérer sie ndio population, amkia kulibérer mambuzi. Supposons que si bote kama tuko Nord Kivu na Sud Kivu, vous allez diriger quoi? Vous allez diriger la population. Na ndio sie population tunasema hivi, msitutie maneno ya Tshilombo, négocier avec Tshilombo, nous on ne veut pas. Na kama unapenda unégocier avec Tshilombo, mufanye consultation populaire, muangalie population inapenda nini, pour que mkamate nos desiderata ya sie peuple mupeleke kule kuDoha. Kama peuple nasema hivi, mwenye Mungu anaboka, qu'est-ce qui s'est passé au Soudan? Loin de toute suspicion, Mungu anaboka kusema que non, la communauté internationale va dire que vous avez balkanisé. Mais twende mu Conseil de sécurité des Nations Unies avec les cinq pays bebiko na droit de veto. Il y a des pays bebiko les États fédéraux. Bon, kama sie peuple tunapenda twende ku fédéralisme, mwa mtatukaza tu asema twende tuna Tshilombo. Puisque nous ne sommes plus d'accord kutumika na gouvernement ya Tshilombo. Mais vous avez tendance ya kwenda kunégocier na Tshilombo, pourquoi? Nous, on ne veut pas cette négociation avec Tshilombo. Kama twende mu fédéralisme, munani fédéralisme pardon. Twende tukue état fédéral, kama ni balkanisation, twende mu balkanisation, biende kwa bitaenda. Mshasikia?
Ça c'est un. De deux, nous nous posons des questions. Est-ce que AFC M23, vous n'êtes pas de mèche avec Tshisekedi? Puisque pression yenye mlikuwa nayo, ile pression mlikuwa nayo mu janvier, leo kwa tushasahabu hivi. Mais il se sent une petite léthargie, une petite lenteur pour deux militaires. Kama kwa tu ini, tutakamata Kinshasa. Nous avons déjà produit 7000, on a produit 9000. Vous attendez quoi? On a signé, cessez-le-feu Doha, mais lui, il vous frappe. Kisha mama anachunga tu opinion internationale. Mais nous sommes déjà des révolutionnaires. Vous avez peur de quoi?
Nimefika hapa kwa mitingi ya leo, ndio mara ya kwanza kuhudhuria, lakini kuna vitu ambavyo vinatushangaza sisi Wakongomani, kwa sababu umesema nyinyi ni Wakongomani na sisi pia ni Wakongomani, kwa sababu nimeona kuna kuja taxe nyingi kwenye masalongo tunahudhuria, hata kwenye mauchafu. Kilichonileta hapa ni vitu vya uchafu, kwa sababu tulikuwa tunalipa mara ya kwanza 4000 francs et puis leo imefikia 6000 francs. Kisha tena inakuwa ke hata kama ni mulango moya lupango moya hata ikuwe 10 personnes, donc kila mtu ifo atoshe 6000 francs, 6000 francs, 6000 francs. Pourquoi pas basi patia baere ye peke anakuwa natosha ke tunakuwa na kongola tuye kama iteni hata ile 6000 francs tunaitosha. Tuseme kwa mfano tuko 5 porte mlupango moya, banasema kia ifo kila mtu akuwa na jeton yake. Mtusamee vraiment, mtusaidie tuye kama solution inaweza patikana juu hakuna makazi, hakuna makazi na yengine nye tunawezi jua ke tunaweza kuwa nafanya namna gani juu tuwe kama tutapata ile uchafu siku ya kulipa ndio siku ya kumwanga. Vraiment mtusaidie.
Hata hivyo, baadhi ya vijana kutoka kata mbalimbali waendelea kujiunga katika jeshi la ARC, yaani M23, miongoni mwao wasichana kama vile wavulana.
Niko besoin ya kuingia mu chama cha AFC M23 tugombanie hii nchi yetu.
Na ilikuwa namna gani juu jikute hapa?
Ilikuwa volonté yangu.
Ni ku volonté yangu na nilikia nani, nilikia tumikia nchi yangu, maana nilikia tumikia inji juu naangalia umoja ni nguvu, matengano naleta udhaifu. Ndio maana unanikutana hapa. Hakuna mwalimu kwanza na haiko ase chômage, hakuna nini, niko na kwangu mimi napangisha, niko na manyumba zangu, nimekia par volonté. Ndio kuko tofauti, tena tofauti ya kabambi sana. Juu banatuletea kwanja amani, tulikuwa hatulale, tukakuwa na 5000 francs mu mfuko inakuwa ya benye nayo.
Baadhi ya wakazi kwa sasa wakisema wanachokihitaji ni amani na usalama ili waendelee na shughuli zao.
Bo, hapa leo kulikuwa mitingi ya population na gouvernement FCM 23, na kama imekuwa hapa leo ilikuwa kusudi bangalie amani jinsi inaendelea ndani ya population, na tumeshukuru sana kuona jinsi bakuwa wanaelekea population na kuongea na kuzungumuza mzuri kusudi amani ipatikane, sécurité, na population imefurahia sécurité ya M23 jinsi inatumika kwa leo. Message yenye nimepata gouvernement M23 ni message ya kusema tujilindie amani sie wenyewe, paske amani haitatoka kwa mwingine isipokuwa si wenyewe tu.
Tukitoka Goma tunakwenda hadi Beni ambako serikali ya Kongo DRC kupitia shirika la hifadhi ya raia laonya wakazi kutojenga pembeni ya mito mikubwa mikubwa katika mji wa Beni kuepuka maafa hasa wakati wa mafuriko. Germain Hassan Chahore na taarifa zaidi.
Hatua hiyo imetolewa naye Jean Paul Kapitula, kiongozi wa ofisi hiyo, siku chache baada ya mafuriko iliyosababisha kuporomoka kwa nyumba zaidi ya 90 na watu 2 kufariki. Kapitula ameambia MTV1 Online kwani ni muhimu raia kuheshimu kanuni ya ujenzi wa nyumba kando kando mwa mito ili kuepukana na madhara tofauti ya mafuriko.
Kunapokuwa mafuriko na nyumba nyingi zinakuwa zenye kupata shida sana. Kwa hiyo tunawakumbusha raia kwamba wale ambao wamekaa kando ya mito ya maji, kutoka kwenye kitanda kia mto wa maji na kuenda kando nchi kavu, ingelibidi watu waheshimu meta 25 pande na pande, na hiyo inaweza kuwasaidia watu wengi kuepuka madhara ya mafuriko kunapokuwa mvua mikali. Na kile chingine ambacho tunaweza kukumbusha watu kwamba hata kama mito ya maji ambayo Imeizunguka mji wa Beni inaonekana kuwa mito midogo midogo, lakini kwa miaka iliyopita mito hii haiwezi kuwa ilikuwa na madhara kama ya leo, na ni kwa sababu mji wa Beni ulikuwa haujajenga. Lakini muda tunaendelea kujenga, ujenzi huo tunaofanya, mabati tunayoweka yanakusanya maji na maji yenye kutelemuka yanakuwa mengi na yanaweza kuweza kuleta mafuriko kwenye mito ambayo inaizunguka mji wa Beni. Kwa hiyo tungelifanya angalisho na tungelijihadhari wenyewe, kwa sababu ukijenga kwenye uwanja wa mtu na umemjengea, na kama umejenga kwenye mito ya maji umejengea mto wa maji. Kwa hiyo tuepuke kabisa, na madhara hayajakuwa mengi.
Haya yajiri siku chache baada ya ofisi hiyo kutangaza matokeo ya mafuriko iliyosababisha nyumba kadhaa kuzama na daraja kuporomoka. Mvua unaendelea kunyesha jijini Beni ikiacha kila mara matokeo mabaya haswa kwa wakulima wa mboga mboga na mimea mingine. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.
Ni hayo kwa siku ya leo na karibuni tena. Naliitwa Sikiminywa Jean Paul Sene kusoma taarifa hii ya habari kwa niaba ya wenzangu wote waliojumuika katika kukusanya habari hizo. Tunawashukuru nyote mliotusoma njiani mwa anga. Tukutane panapo majaliwa.